Anadai kuahidiwa pesa na shirika hilo lisilo la kiserikali na kisha kufundishwa aliyopasa kuyasema dhidi ya Ruto na Sang.
Wakapiga hesabu kasema nikienda kutoa ushahidi na nieleze vile wamenifunza na nisikuwe na uoga pale mahakamani, watanilipa hizo pesa zote. Ilikuwa karibu shilingi milioni 44.
Kibe anajitokeza juma moja baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kuzuka na madai ya kufahamu jinsi mashahidi walivyonunuliwa na kinara wa CORD Raila Odinga, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na seneta wa Kisumu Anyang' Nyong'o.
By Karua in connection with witness but Martha Karua is taking it a little further. Through her lawyer Gitobu.
Martha Karua ndiye alikuwa kiongozi wetu kupeleka huko.
These are wild, unfounded allegations.
Jumanne wiki hii Odinga alituma taarifa kwa vyombo vya habari kudai kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akimtumia Moses Kuria kama kibaraka wake kuwatafuta na kuwanunua mashahidi waliofaa kutoa ushahidi wa kumfunga William Ruto katika mahakama ya ICC.
So today Martha Karua cannot disown her political orphans in the name of Moses Kuria. I'm telling Raila, it is no longer Kitendawili. The die is cast. Kenyans want the truth.
Hata hivyo, kujitokeza kwa shahidi kama Kibe kunazua maswali chungu nzima kuhusu uhalali wake. Ni kwa nini akasubiri hadi baada ya Kuria kutoa madai yake ndipo naye akiri kilichojiri?
Kuna maujumbe nilianza kutumiwa kati ya mwezi wa 3 mwaka uliopita na mwezi wa 5 ya kunitisha kwamba nitauawa na wenye wanahusika kuniua ni wastakiwa.
Kukiri huku huenda kusiathiri vyovyote uamuzi wa mahakama ya ICC kwa sasa, wakati inasubiriwa ushahidi wa kujitetea kutoka kwa Ruto na Sang baada ya kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kusimamisha kesi zao kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha mnamo tarehe 10 mwezi jana. Lofty Matambo, KTN Leo.
Tukiachana na hayo ya ICC, tuingilie masuala ya elimu. Maafisa wakuu katika Wizara ya Elimu akiwemo Waziri Jacob Kaimenyi, Profesa Jacob Kaimenyi kunradhi, walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu ili kutoa mwelekeo kuhusiana na mtihani wa kitaifa pamoja na shughuli ya kuwaajiri walimu kupitia mfumo wa kandarasi. Maafisa hao walielezea kuwa maandalizi yote yamekamilika kwa mtihani wa KCSE na ule wa KCPE. Wakati huo huo, wamewaonya vikali wale wote wanaopanga kujihusisha na visa vya udanganyifu. Francis Mtalaki alihudhuria kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jacob Kaimenyi, waziri wa elimu, pamoja na maafisa wa tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC na baraza la mitihani nchini KNEC walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kutoa mwelekeo kuhusiana na matayarisho ya mitihani ya kitaifa ya mwaka 2015.
All the exams, especially KCPE, KCSE, has been printed, packed and centered, ready for dispatch. And I would like to add that these exams will be dispatched on weekly basis from Nairobi to the 28 drop-off points.
Kando na usalama kudumishwa, vituo 1069 vitatumika kusambaza mitihani, 35,045 vikiwa ni vya kufanyia mitihani. Wasimamizi 25,000 wanatazamiwa kuendesha shughuli ya mwaka huu inayohusisha wanafunzi zaidi ya milioni 1.5. Tatizo la baadhi ya wanafunzi kukosa kufanya mitihani ya mwaka huu ndilo lilizua tumbo joto.
I'm surprised that we are talking about candidates who cannot be registered because of failure of some other people who are not the candidates themselves. The children have no mistakes.
Just like in the case of the registered teachers who are in the public schools, when we get evidence from KNEC or even from the ministry, for those in private schools, what we do is we deregister.
In instances where a teacher chooses not to register their candidates, that's what I'm saying is a crime. We can't go beyond that.
A little bit of creativity, a little bit of sensitivity, a little bit of flexibility. If these children in one school in Msambweni, 47 of them, they are not doing German, they are not doing aviation, can we please find which exams they can take and how you can help them?
Baraza la mitihani lilitoa hakikisho kuwa litajaribu kila liwezalo kuona kwamba udanganyifu umekabiliwa vilivyo, huku darubini ya kuwepo kwa mvua ya El Nino ikitawala kwa kiasi fulani.
What measures have we put in place so that what happened in 1997, for example, in some schools will not happen again?
I believe very, very strongly that cheating starts from Kenya National Examination Council itself.
From external sources, Honorable Member, with all due respect, I want to welcome you to KNEC to take you through the process so that you see what the KNEC officers actually go through. If they are the ones cheating and you have any evidence to that effect, we will be glad to receive it.
Ikiwa ni wiki jana tu ambapo walimu walikomesha mgomo wao, TSC na Wizara ya Elimu ilitakiwa kuhakikisha kuwa wamechanganua athari za mgomo hasa katika masomo na kiasi kilichoathirika.
Kesi iliyoko mahakamani na ambayo inahusisha TSC kuwaajiri walimu kwa njia ya kandarasi ndio ilisababisha kamati ya bunge kuhusu elimu kutojadili suala hili kwa kina hadi pale kesi hiyo itakapokamilika. Kesi hiyo itaendelea mahakamani mnamo tarehe 12 mwezi huu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukisalia jijini, jamaa za Wakenya watano waliokamatwa huko Sudan Kusini kwa madai ya kupanga njama ya kuibia serikali ya taifa hilo bilioni 1.5 wamemtaka Rais Kenyatta kuwasaidia. Wamedai kuwa juhudi zao za kuwafikia wapendwa wao zimeambulia patupu baada ya Wizara ya Masuala ya Nje kudinda kuzungumza nao kuhusiana na suala hili. Wameahidi kukita kambi nje ya afisi za Wizara ya Masuala ya Nje hapa jijini Nairobi hadi pale watakapopata usaidizi kutoka kwa serikali. Ni kuambua na taarifa hiyo.
Walifika katika afisi za Wizara ya Masuala ya Nje kutafuta majibu kuhusiana na jamaa zao waliokamatwa katika taifa jirani la Sudan Kusini. Inadaiwa kwamba watano hao wamezuiliwa katika kambi la jeshi bila kufunguliwa mashtaka yoyote kinyume na sheria za Kenya. Walidaiwa kuhusika katika mpango wa kutaka kuibia serikali ya Sudan Kusini kima cha shilingi bilioni 1.5, madai ambayo yalitupiliwa mbali baada ya muda na kusemekana kuwa walikuwa mashahidi wa serikali. Kinachowashangaza jamaa zao ni kuwa wangali wanazuiliwa kwenye mojawapo ya kambi za kijeshi nchini Sudan Kusini.
It's so worrying, it's so devastating. You can't even sleep, you can't even eat well. You're just thinking about.
We are wondering which charges are levied against our boys. Nothing. Them themselves, they admitting that these guys have done nothing.
Barua yao kwa waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed ya mwezi Agosti wakitaka kukutana naye kuhusiana na suala hili haijapata majibu hadi kufikia sasa, ikiwa ni siku 131 tangu watano hao watiwe nguvuni. Juhudi zao za kutaka kuwaona jamaa zao zikakaribishwa na vitisho vya kutiwa nguvuni pia.
They are saying they have not been questioned. No investigation has been done to them. So we wonder which investigation is this. Yesterday he was talking of 14 days again.
We have not received any copy of that letter from the Minister of Foreign Affairs of Kenya here to our embassy.
So there has been no communication.
Because we are here to facilitate. Listen, we are here to facilitate.
Yes.
If there was a letter from Foreign Affairs given to them to travel to Juba in order to see their loved ones who are involved in the case, there should also be a copy to us, copy to Kenyan embassy in Juba, and the letter should have been addressed directly to our Ministry of Foreign Affairs.
Yes.
The Ministry of Foreign Affairs has been lying to the families that a court process has happened. But even in KTN last night, when the deputy ambassador was called, he admitted that they have not been taken to court. So we are finding the incompetence, because it is incompetence of Foreign Affairs, quite, we don't even have a word to describe it.
Linalowatia wasiwasi zaidi ni kwa ujumbe wanaopokea kutoka kwa wizara unakinzana na ule wanaopata kutoka Sudan Kusini, wakihofia huenda kuna tatizo kubwa zaidi kuhusiana na kutiwa nguvuni kwa jamaa zao.
We feel there's a fishy, fishy story about this thing. Because when you go to that end of Southern Sudan government, they are giving you a totally different story.
Walizungumza na jamaa hao tarehe 25 mwezi Agosti na kuwajuza kuwa walikuwa warejee nyumbani, lakini mazungumzo yalikatika, wala hawajapata ujumbe wowote kuwahusu tangu wakati huo. Jamaa za tano hao wanasema kwamba serikali ambayo wamekuwa wakitegemea kuwapa msaada imewapa kisogo, na sasa huenda wakalazimika kuomba mkutano na Rais Kenyatta ili kuweza kuwapa mwelekeo wa iwapo ataweza kuangazia jambo hili na kuweza kupata jamaa hawa watano. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi, Kenya.
Watu wawili akiwemo mtoto aliye na umri wa miaka 2 na mwanamume wa umri wa miaka 42 wamefariki baada ya kuathiriwa na Kunradhi, baada ya kuathiriwa na maradhi ya kipindupindu katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a hapa nchini Kenya. Kufikia sasa takriban visa 25 vya maambukizi ya maradhi hayo vimeripotiwa katika hospitali kuu ya Maragua.
Kulingana na msimamizi wa hospitali ya Maragua, Daktari Steven Ngige, wawili hao kutoka kijiji cha Gadhuri walifariki hapo jana kufuatia mkurupuko wa kipindupindu. Wagonjwa 25 wanatibiwa hospitalini humo wakiwa na dalili za kipindupindu ambazo ni kuendesha na kutapika.
Mostly we put them on IV fluids and antibiotics. We suspected that they could have taken contaminated water. 5 of the patients are still admitted in our casualty.
Miongoni mwa wagonjwa wa kipindupindu ni wanaume 11 na wanawake 13, vile vile mtoto mmoja. Wagonjwa 10 wameshatibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku wengine wakiwa wametengewa wodi maalum katika hospitali ya Mutithi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo hatari.
Water which they are fetching from a river called Mutoho before drinking it. We are also appealing to them to come for prompt medical treatment if they have signs of unexplained diarrhea, abdominal pain, vomiting, and fever.
Kufikia sasa kaunti hiyo imepiga marufuku uuzaji wa vyakula vilivyopikwa. Na sasa maafisa wa afya wanasambaza vidonge vya dawa ya chlorine ambayo hutumiwa kusafisha maji. Inadaiwa kuwa uchafu kutoka bomba la taka lililopasuka umesababisha mkurupuko huo baada ya maji safi kuchanganyika na maji taka. Agnes Penda, KTN Leo.
Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Alhamisi hapa KTN Leo tuna desturi ya kujadili masuala ya afya kila Alhamisi, na hii leo tunajadili masuala ya saratani na haswa mbinu zinazotumika sasa katika kuwahamasisha wananchi kuhusu ugonjwa huu wa saratani. Hayo yote ni katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, lakini kwanza tujifunze Kiswahili kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno nuksani. Nuksani ni hali ya jambo kuwa na kasoro. Mfano katika sentensi, amekuwa akijilaumu kuwa ana nuksani kwani kila jambo analolifanya halifanikiwi.
Jina El Nino hata ukatenga 1 trillion hauwezi kukabiliana nayo, kwa sababu si mwanadamu yule, si Alshababu yule, unaelewa, si Alqaida yule, si muhuni yule, yule ni pepo, is a demonic spirit. Na katika sekta ya mapepo wako na department mbalimbali. El Nino inatoka katika department ya mapepo ambayo kuna El Nino, kuna earthquake na kuna tsunami. Hizi zinafanya kazi kwa kushirikiana, zinatoka kwa department moja.
Karibu tena. Taasisi mbili za masomo katika eneo la magharibi mwa nchi ya Kenya zimekumbwa na visa vya moto. Afisi za chuo kikuu cha Maseno zimeteketea usiku wa kuamkia leo, huku bweni la wanafunzi katika shule ya upili ya Kibabii pia likishika moto. Victor Ugale anatuarifu zaidi.
Zimamoto wakijaribu kukabili moto ambao uliteketeza afisi za chuo kikuu cha Maseno. Kwa mujibu wa kitengo cha usalama cha chuo hicho, moto ulianza mwendo wa saa 8 usiku na kuteketeza zaidi ya afisi za kitengo cha fedha. Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho, kuna kikundi cha wanafunzi waliowasha moto kwenye lango kuu la chuo hicho kabla ya kuingia ndani na kuanza kuwaamuru wenzao, haswa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, watoke nje.
The police have not yet established the cause of the fire this far. But once we sit down and with the university authorities, we shall be able to give you to come out to know the cause of the fire and any other. Otherwise, what I want to confirm to the press is that nobody has been injured and the fire has been contained.
Tukatolewa hostel si wote. Sisi time tulitoka hostel, Tukapataga yani ezin aswasha kamna hiyo kamkunju akasha moto na huko ile ni ya kwanza huko akatukamia kili kutukamia kili ikakuwa ni ngori jano noma alikuwa da anadai kutuchomea hapo ndani. Sasa kama hapo hivyo nje ikakuwa ni ngori kabisa, Jumaponye walikuwa au ni makarao. Sasa ama makarao ikabidi sisi tumeokota watu wameokota mawe na wako na matia gas. Sasa ikakuwa ni tear gas na mawe. Na kwa vile tunasema tear gas tia lala. Sasa ikakuwa ni noma juu pale hivyo ilikuwa ni tear gas, walikuwa ni maboy by the way, walikuwa ni maboy saa hiyo. Sasa ile blanda alidunga ama karao ni waliendaga huko tsunami, hostel ya tsunami, wakasukuma tear gas kwa hostel ya mademu, ikakuwa ni noma.
People are like shouting, comrades power going on. So then there were tear gas zikanini, they were running from one place shouting, shouting. Alafu then tumediscover it was all about politics because some people were shortlisted and they wanted to campaign. So I think this thing of being shortlisted ndio ilifanya wa strike.
Because yesterday we had seen the list of cleared candidates, which was posted in all the notice boards. That is all both the three but the college campus. So we realized that some candidates were missing the ballot. Personally, we saw the Secretary General having none, but we had very many aspirants. So it was not really fair.
For all the elections that have been happening, especially the last two elections, the current one and the previous one, they've been having a lot of riots. And therefore, me, the only thing that I can call upon our aspirants that we should be having peace in our elections. Like the other elections will never happen because of the riots. And this election also seemingly cannot happen because of what is now going on.
Duru zimearifu KTN kuwa wapo baadhi ya wanafunzi ambao walikerwa na habari za kuwa baadhi ya wagombeaji hawakuwa kwenye orodha rasmi ya kushiriki uchaguzi ujao wa chama cha wanafunzi wa chuo hicho.
Jana usiku tulisikia kelele kutoka shuleni kwa sababu sisi tunaishi nje. Hapo basi tukasikia kuwa shule inachomeka. Tukatoka nje na pia tukarudi ndani kwa sababu tulikuwa tukiogopa, mara wengine wanasema ni Al-Shabaab, wengine pia hawakujua.
Zitatu affect cause sasa itakuwa tena process kuanza kupangisha laini hivyo, kuanzisha nini hiyo process ya kuandikisha finance. So unaona inaweza tu affect in another way.
Mi naona motive si strike. Ndio. Mi naona kuna somebody administration anajaribu get away with something because sioni an issue with students, hakuna strike kwa wanafunzi. So naona kuna somebody anajaribu kuficha something kwa kuchoma files za administration, what what.
Wakati huo huo, zaidi ya wanafunzi 80 wa shule ya upili ya St Mary's Kibabii Boys kaunti ya Bungoma wamekesha kwenye kibaridi usiku kucha baada ya bweni lao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Moto huu unakisiwa kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme kwenye bweni hilo. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Matthews Namunwa, hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo, japo mali yao yote ikijumuishwa sare, bidhaa za matumizi na vitabu iliteketea. Victor Ogale, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa za spoti, lakini kumbuka kuwa ni mwezi wa Oktoba ambapo ulimwengu huadhimisha na kuwakumbuka wanaougua magonjwa ya saratani, na hapa nchini Kenya kuna mbinu zinazotumiwa kuwahamasisha wananchi kuhusu ugonjwa huu. Mbinu hizo ni gani? Tutakuwa tunazijadili kwenye sehemu ya pili ya KTN leo, lakini kwanza tupate mapumziko, alafu tutapata taarifa hiyo kwa kina kwenye KTN News katika muda usio mrefu. Ijumaa hii kwenye KTN Leo Wikendi. Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya mpira wa mkono upande wa kinadada Nairobi Water wanatumai kuboresha matokeo yao katika mashindano ya ubingwa wa Afrika ya mwaka huu yanayoandaliwa nchini Morocco, licha ya kuwa kwenye kundi moja na mababe wa Afrika kunradhi. Timu hiyo inaamini kwamba mwaka huu huenda wakashangaza wengi. Robinson Okenye na taarifa kamili.
Timu ya mpira wa mkono ya Nairobi Water imekuwa ikitamba katika ligi ya humu nchini kwa muda.
Lakini ubabe wao umeshindwa kuenea barani Afrika, huku mabingwa hao wa ligi ya humu nchini wakimaliza katika nafasi ya 7 katika makala ya 34 ya ubingwa wa Afrika mwaka jana. Tangu kuanza kushiriki kombe hilo mwaka wa 2012, kina dada hao wameshindwa kurekodi matokeo ya kufana, huku wakimaliza katika nafasi ya 9 kwa miaka miwili mtawalia. Licha ya matokeo hayo, mwaka huu kina dada hao wanatumai kutamba.
So if we have to qualify to the quarters, we have to win at least one match. So our target is to win at least two matches. So as much as it is tough, we have to win a match or two to progress to.
So tunaenda tu
Mechi kadhaa zimeratibiwa kuchezwa za mkondo wa mwisho kutafuta nafasi ya kufuzu kwa mashindano ya taifa bingwa barani Ulaya yatakayofanyika mwaka ujao nchini Ufaransa. Hii leo kutakuwa na mechi 8 ambapo mabingwa wa dunia Ujerumani watakuwa ugenini dhidi ya Ireland, Scotland watawaalika Poland, nao Albania wachuane na Serbia. Timu zitakazomaliza katika nafasi ya kwanza na pili zitafuzu moja kwa moja pamoja na timu bora itakayomaliza katika nafasi ya tatu, kisha timu zingine 8 zitakazomaliza katika nafasi ya tatu ziingie mchujo mwingine kutafuta timu 4 ili kukamilisha idadi ya timu 23. Naam, tukirejelea taarifa yetu ya kwanza ya taarifa zetu za spoti, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya mpira wa mkono upande wa kinadada Nairobi Water wanatumai kuboresha matokeo yao katika mashindano ya ubingwa wa Afrika ya mwaka huu yanayoandaliwa nchini Morocco. Licha ya kuwa kwenye kundi moja na mababe wa Afrika, timu hiyo inaamini kwamba mwaka huu huenda wakawashangaza wengi. Robinson Okenye ana maelezo kamili.
Timu ya mpira wa mkono ya Nairobi Water imekuwa ikitamba katika ligi ya humu nchini kwa muda, lakini ubabe wao umeshindwa kuenea barani Afrika, huku mabingwa hao wa ligi ya humu nchini wakimaliza katika nafasi ya 7 katika makala ya 34 ya ubingwa wa Afrika mwaka jana. Tangu kuanza kushiriki kombe hilo mwaka wa 2012, kina dada hao wameshindwa kurekodi matokeo ya kufana, huku wakimaliza katika nafasi ya 9 kwa miaka miwili mtawalia. Licha ya matokeo hayo, mwaka huu kina dada hao wanatumai kutamba.
So if we have to qualify to the quarters, we have to win at least one match. So our target is to win at least two matches. So as much as it is tough, we have to win a match or two to progress to
So tunaenda tu kuitackle tactically the way we did last time we were in Tunisia, but we are improving on it. We are going to do it better.
Licha ya kuwa kwenye kundi moja na vigogo wa Afrika Petro kutoka Angola, kina dada hao wanaamini kwamba mwaka huu huenda wakawashangaza wengi.
To go higher this time. We, of course, we have to go to the quarters, and then from quarters we have to take each game at a time. We have to see that we play better to proceed to the semis.
Time tulimanage kuwa number 7. So this time tunataka tufike quarters, from quarters to semis. That's our target.
Huku wapinzani wao wakiwa na rasilimali na vifaa vya hali ya juu, mabingwa hao wa ligi ya humu nchini wanatumai kuziepuka changamoto zao na kuwabwaga wapinzani wao.
It's hard against us because playing against fast teams like Angola, they have lots of resources which enables them to go for competitions abroad, World Championship, Olympics, and that is why maybe they are playing better than us. It's a task for us. We have to live the same.
So tunajua tutafika in that level ya ku compete finals. Yeah.
Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 21 mwezi Oktoba.
Mtazamaji, kumbuka tunaendelea na mahojiano kuhusiana na masuala ya afya kwenye KTN News katika muda usiokuwa mrefu. Wageni wetu wa hii leo ni Jarim Omogi ambaye ni afisa mkuu wa chama cha kukabiliana na afisa mkuu mtendaji kunradhi wa chama cha kukabiliana na saratani, na pia tuko na mwenyekiti wa muungano wa madereva na makondakta humu nchini Kenya Samson Wainaina, wakiwa wanazungumzia mbinu zinazotumika sasa katika kuwahamasisha wananchi kuhusu ugonjwa wa saratani. Tuendelee basi kwenye KTN News.
Jina El Nino hata ukatenga 1 trillion hauwezi kukabiliana nayo, kwa sababu si mwanadamu yule, si Alshababu yule, unaelewa, si Al-Qaida yule, si muhuni yule, yule ni pepo, is a demonic spirit. Na katika sekta ya mapepo wako na department mbalimbali. El Nino inatoka katika department ya mapepo ambayo kuna El Nino, kuna earthquake na kuna tsunami. Hizi zinafanya kazi kwa kushirikiana, zinatoka kwa department moja.